Mwanadamu uhai na kila mwanadamu atatoka uhai kwa staili yake ambayo Mwenyezi Mungu ameiandika. Yupo atakayetoka kwa kuumwa, yuko atakayetoka kwa kugongwa na gari, yuko atakayetoka kwa kunyongwa, yuko atakayetoka kwa kufa katika mazingira ya utatanishi, yuko atakayetoka umauti katika mazingira hata kama amekaa. Ndugu yangu, nakusihi, kama wewe huna Mungu, sisi tuna Mungu. Na kama unataka kujua ukubwa wa Mungu, endelea na kufuru yako. Mungu anaweza akakuacha miaka 15, 20, 30, lakini mateso utakayokuja kuyapata ni makubwa mno. Tena unajirikodi ujione ufahari, habari zienee kwamba wewe unasema Mungu yupo, unatukana matusi makubwa na ya nguoni. Kwanza fikiria AFANDE SELLE unapoenda kunya chooni. Fikiria wewe mwanadamu unapoenda kunya chooni, wewe ni mwanadamu ambaye unakunya. Fikiria AFANDE SELLE, wewe ni mwanadamu ambaye unakwenda choo kidogo kidogo, bimana unakojoa. Fikiria wewe AFANDE SELLE usipokula siku 3 siku 4 na unasema Mungu hayupo. Ukikosa chakula kwa siku 3 siku 4, kwamba chakula usipate kabisa, kinachofuata ni nini? Ujue ndo sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu unayo katika maumbile yako. Jiangalie kwamba usipokula wiki, usipokula siku 10, usipokula siku 5, utakutana na Mungu. Na kwa kuwa Mungu humjui, kaa tu wiki moja, wiki 3, wiki 4, usinywe maji, usile chochote, utajua kwamba Mungu yupo. Au uumwe upelekwe ICU, utajua kwamba Mungu yupo. Au fikiria katika ndugu zako, baba yako, mama yako waliokuzaa, kama wako hai au hawako hai, kama wamefariki, nenda katika makaburi yao, utajua kwamba Mungu yupo. Fikiria katika jamii, watoto wako na mke wako, kama sidhani, nafikiri labda alifariki, yuko wapi, utajua kwamba sifa ya Mungu yupo. Mungu anamchukua mzuri na anamchukua mbaya. Mungu anamneemesha mbaya na anamneemesha mzuri. Kwa sababu gani? Mungu ameweka hukumu. Kila mmoja ana hukumu yake ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Ili kuipata pepo, washindani wenye kushindana, hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanaojua na wasiojua hivi wanaweza wakalingana au wasilingane. Na sifa nyingineyo, Mungu amewaleta manabii. Kuna nabii anayependwa duniani kama Yesu Isa mwana wa Maryam, ambao sisi Waislamu tunamuita Yesu. Kuna nabii anayependwa duniani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekufa mtume, ameondoka Yesu mwana wa Maryam ambaye sasa hivi hayupo. Mungu amemchukua, ameondoka zake katika umbingu huo wa juu, amepaa Yesu mwana wa Maryam. Kuna nabii kama huyo? Au kuna nabii kama wa imani kama Baba Ibrahim? Kuna nabii kama Musa ambaye aliomba kuonana na Mungu na Mungu akamwonyesha ishara tu ya kukutana naye. Ile ishara Musa kuiona akasema, a, inatosha, sitaki tena kumuona Mungu. AFANDE SELLE, unakufuru na wewe huna dini. Kama huna dini, waachie wenye dini zao waendelee kumwamini Mungu. Na kama kufuru unataka uendelee kuijua, Mungu anaweza akakupa maradhi ya kualisha miaka 10, ukawa siku zote unaalisha, unavaa pempazi, na hapo ndo utajua ukubwa wa Mungu. Mungu anaweza akakupa maradhi yoyote, ili mradi kukudhalilisha, ili ujue sifa yake kwamba Mungu ni nani na Mungu hachezewi. Na kama unamchezea Mungu na kumfanyia dhihaka, Mungu atasogea karibu yako. Lakini kama usipotubu na kutubia madhambi yako, basi utajiingiza katika mazingira magumu sana, na Mungu atakuwa karibu yako ili kuonyesha ukubwa wake. Na kusihi wewe na wengineo yoyote anayetaka kufanya mzaha na Mungu, mwisho wake utakuwa mbaya. Tabarakallahu ahsanal khaliqin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ujumbe ufikisheni kwa AFANDE SELLE kwamba asicheze na Mungu. Kama yeye hana Mungu akae atulie. Kifo kinapangwa na Mungu na kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Nimekujibu kwa pointi tu ya kusema kwamba Mungu hayupo na umemtukana. Kwa kuwa umemtukana Mungu, Mungu ana namna nyingi ya kukufanya wewe na kukudhalilisha. Lakini nakuomba nafasi ya kutubia bado unayo, kwa sababu unapotubu Mungu ni rahimun karimun raufu rahimu, ambaye ni mpole sana na anasamehe. Anasamehe kwa mtu ambaye anayefanya istighfari, Mungu huwa anasamehe. Na kwa kuwa bado muda unao, pumzi uliokuwa nayo ifikirie kabla haijakatika. Tumia hiyo pumzi kwa maslahi ya kumtambua kwamba Mungu yupo. Leo tungekuwa tunalipia ruku ingekuwaje? AFANDE SELLE, hayo maneno yanatosha. Basi inshallah kama ujumbe utakuwa umeupata, najua utafanya na kutubia. Ujumbe huu sambazeni, mfikishieni AFANDE SELLE kutoka kwa Sharifu Majini.